Hongera sana Jokate.
Asante.
Pia wadhifa huo.
Asante sana.
Okay, mara ya kwanza uko ofisini kama DC wa Kisarawe.
Ndio. Yes. Ndio.
Uliwahi kufikiria hichi kitu mapema?
Ah, hapana. Hapana, sikuwahi kufikiria, lakini kwa sababu ni heshima ambayo nimepewa na rais wetu, nadhani ni jambo jema. Lakini sikuwahi kufikiria kwamba kuna siku nitakuwa hapa DC wa Kisarawe. Pengine kiongozi, lakini sikuwahi kufikiria kama nitakuwa DC.
Ulikuwa kimya sana.
Ndio.
Ulikuwa unatengeneza hii nafasi ama
Ah, nafasi zinatengenezwa kukaa kimya. Nafasi zinatengenezwa kwa uweledi wako, uadilifu wako, track record yako. Nafasi haitengenezwi kwa kukaa kimya tu bure bure. Nilikaa kimya tu kwa maswala binafsi. Yeah.
unadhani kipi, kwa nini Jokate si mtu mwingine yoyote?
Mungu, unajua sisi tunaamini Mwenyezi Mungu ndo anaweka watu wake kwenye nafasi mbalimbali. Yeye ndo huamua kuweka na kutoa. Nadhani ulimfuatilia Sheikh alivyohutubia leo, eh? Yeah, alisema Mwenyezi Mungu anaweka watu wake panapostahili na anawatoa panapostahili hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nahisi naamini kabisa ni Mwenyezi Mungu alipanga ipo siku mimi nitakuwa hapa niweze kuwatumikia wananchi wa wilaya ya Kisarawe. Ndio.
Ni mchaka mchaka kwa sababu serikali ya Magufuli
Ya, ni kweli, ni kweli.
umejiandaje sasa?
Uzuri mimi bado ni kijana. Bado ni kijana, bado najifunza. Ukiwa kijana unapenda kujifunza, speed yako inakuwa juu sana. Sio? Kwa hiyo ninaamini nitaendana na speed yake. Yeah.
Ulianza UVCCM lakini baadaye ukaanguka, sijui walikutoa,
Yes.
ulivunjika moyo?
Hapana, unajua kama nilivyoeleza kwa wenzenu ni kwamba nafasi za kuteuliwa sio kwamba ndio una mamlaka nayo au sio kwamba ndio utakuwa nayo mpaka kifo. Kama ulivyoteuliwa, uteuzi ule utaenda, lakini kitu kingine ambacho lazima Watanzania waelewe, Chama cha Mapinduzi ni chama cha kitofauti sana. Kina hazina kubwa sana ya viongozi vijana na tunapenda kupokezana. Kupokezana. Kwa hiyo mimi nimetoka, wanaingia wengine, sisi tunaenda kwenye maeneo mengine. Kama leo hii niko hapa. Yeah, ametoka Dada Happiness, nimeingia mimi. Dada Happiness amekuwa katibu tawala mkoa wa Iringa. Yeah, so maisha ya kisiasa ndio ni safari. Yeah, lakini Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa sana ya vijana ambao wana weledi mkubwa na wana uwezo mkubwa sana wa kuongoza. Kwa hiyo hiyo kutenguliwa kwa hivyo ni procedure za kawaida. Yes.
Kama unavyozungumza unahisi ulipanga ile nafasi, ni kweli ulikuwa unaona hiyo?
No, hapana. Hapana. Sio kweli. Ingekuwa kweli nisingekuwa hapa. Don't you think so? Yes.
Okay, tuende sasa, safari imeanza rasmi ya kipindi siasa sasa. Tukutegemee sasa kwenye yale mambo yetu tena ya kidunia ambayo tulikuwa nayo Jokate, tunamuona anaingia ndani ya sehemu fulani na
No, yale mambo yalikuwa ni, unajua kama kijana kila siku unakuwa una struggle, una hustle, una struggle kutoka kwenye maisha na unatumia talanta zako mbalimbali kubuni vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia kupata kitu kinywani. Kwa hiyo hii ni mwendelezo wa yale, lakini hii sasa is more of service, kuweza kutumikia wananchi, na kwangu mimi naona ni it's an honor. Kwa hiyo hii itakuwa na kipaumbele zaidi, najitoa kwa ajili ya jamhuri yangu kutumikia wananchi. Zile vingine vitafuata.
kabisa.
Yes.
Okay, kama unavyozungumza, umewahi kujuta chochote kwenye maisha yako, hasa hasa kuna baadhi ya picha zinasambaa mtandaoni na zilikuwa sio nzuri, na kutokana na sasa hivi wadhifa uliokuwa nao, unahisi kuna namna, kuna wakati uliteleza ukafanya vitu fulani?
Yes. Yeah. No, hapana, kama nilivyotangulia kusema kwamba uzuri, maisha ni safari na kila experience inajenga character, inakusaidia wewe kujenga jinsi ambavyo wewe ndio ulivyo. Na uzuri nilipitia UVCCM. UVCCM ni tanuri la kupika viongozi. Kuna vitu kule unaweza unakuza ufahamu wako, unaweza kuelewa protocol kama unataka kuwa kiongozi, nini ambacho inabidi ufanye, nini ambacho inabidi ufanye. Yale ni mapito, tunaangalia mbele zaidi. Kwa hiyo ni experience na I don't think sijutii kwa sababu in one way or the other zimekufanya hata wewe leo hii umekuja hapa Kisarawe kushinda na mimi, sio? Pengine usinge bother. Yeah, so I appreciate ile, lakini sasa hivi kwa sababu nimepewa, watu wameona potential yangu, na hiyo ni kitu ambacho ningependa watu wengi waone kwa vijana. Vijana ni watu ambao wanapitia majaribu mengi, lakini lazima tufocus zaidi kwenye potential. Hakuna mtu ambaye yuko perfect, lakini tuangalie ni kitu gani kizuri ambacho anacho ambacho kinaweza kutusaidia na pengine kusaidia taifa ama kitu fulani, na tukasonga mbele.
Asante.
La mwisho kwa wana Kisarawe, kwa sababu hatuwezi
Kwa Wanakisarawe kwanza niseme asante, najisikia niko nyumbani na natarajia kupata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwao, natarajia kujifunza mengi sana kutoka kwao, na kupitia yale ambayo nitajifunza nadhani nitaweza kuwatumikia vizuri na kumwakilisha rais wangu katika ngazi ya wilaya kwa weledi.
ya
Asante.
Asante sana.
Thank you.
Tutakuunga mkono kwa karibu na wewe.
Asante. Karibu anytime, feel free.